Yo, what's poppin'?
Inakuwaje mzee? Bana, ni big time kwanza tupate nafasi ya kuweza kupata interview kama hii. Unajisikiaje kwanza?
Yeah, I feel good. I feel good.
Yeah.
Karibu. Yeah.
Bruce, ingia katikati kwanza hapo bwana, kaka shako brace bwana mzee wangu.
Yeah.
Bwana, ni nafasi nzuri pia ya kuweza kujistoa nayo. Hebu tuambie kwanza, kwa mwaka jana 2022 mmefanya kazi kubwa, tumeweza kuona, na kwa mwaka huu bahati nzuri, moja ya comment kubwa sana ambayo tumepata nafasi ya kuweza kushuhudia kwamba Bruce ni moja ya sign yako katika record label yako.
Yeah.
Hebu tupe kwanza kwa mwaka 2023 kazi zako na kwa mwaka 2022, amini mwaka jana mwaka huu.
Mwaka ni mzuri kwangu mimi kwa sababu nimekuwa na ndoto ambayo nilikuwa nikiipigania kwa muda mrefu sana, and actually it's almost done.
Yeah.
Na I Am Music is almost like dream to reality, yani maana yake ndoto kuzifanya kuwa kweli. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto yangu kuwa na msanii kama Bruce, kuwa kuna wasanii wengine kama Fresh Boys ambao wanakuja pia kutoka.
Okay.
So to me pia ni sio sababu yangu mimi, ni kwa sababu ya mtaa pia ku give it back. Kuna mimi pia nimetokea mtaani, so I know the hustle, I know everything, lakini kwenye kizuri lazima ipewe heshima yake. Unajua mimi sijawahi kuogopa kwamba eti nani ni mkali basi ndo asipate nafasi.
Yeah.
Always the best is the best.
Hii imeleta picha gani kwako? Kwa sababu tunafahamu ulikuwa katika record label na hii pia unamsimamia mtu.
Yeah.
Ina picha gani kwako kwa upande wako ukiwa kama CEO wa label?
It feels good. It's like Lil Wayne, man. Lil Wayne is ana Drake. Yeah, man. Lil Wayne yuko na Drake, yuko na Nicki Minaj. Na Lil Wayne mimi ni role model wangu, ni mtu ambaye amenifanya niweze kufanya game yangu. So to me, I take it like a example what he's doing kwa wafanya sanaa kwa wakubwa kila siku. As you can see, Bruce is doing big, man.
Yeah.
Na actually nyinyi hamjawahi kujua, lakini kuanzia audio and everything I was there, na tulianza kuifanya hii tangu mwaka jana.
Okay. Oh.
So wakati anatoa audio yake alikuwa anatamani tuwatangazie watu au tuwaambie kama tunafanya kazi, lakini nikamwambia no, acha mziki uongee, sihitaji mimi kuambia watu kwa sababu I don't deserve that.
Yeah.
Wewe kazi yako ni kubwa more than mimi kuambia watu kwamba eti niko na Bruce sijui nini, ni msanii wetu.
Yeah.
No, sihitaji makelele sana, nadhani nahitaji sana kazi ziongee. Kwa hiyo Bruce yeye ni mkubwa kuliko hata pengine hata mimi, you understand?
That's true, yeah.
Kwa hiyo lazima apate nafasi yake ambayo nadhani ana deserve. Akishakuwa pale, then we announce.
Wewe hizi changamoto huwaga unaongea vipi na wasanii wako kuelekea katika matarajio ya kufika mbali zaidi?
I want to make it different. Yani hata mimi ninavyokaa na Bruce nadhani mimi naweza kaniona kama vile ni mshikaji wake tu, lakini why did he trust me? Yani kuna makubwa, kuna ile thamani ambayo nimemuonyesha yeye katika engo yake, na mimi pia nimeangalia thamani yangu kwa kile ambacho naweza nikakifanya kwa muda wake. Kwa hiyo na lazima tupeane wote heshima katika kile ambacho tunakifanya. Sio kwamba eti mimi kwa sababu naweza nikamshutia huyu video au sio tukafanya kwamba eti apendeze au afanye nini basi ndio mimi nikawa ndo kila kitu kwake. No, he is always there, na yeye ndo the best, na yeye ndo sababu ya mimi kuweza kuwashawishika pengine na watu wangu wa nyuma kuweza kufanya hicho ambacho anakifanya. So to us, our record label is like kila mtu afanye kwa nafasi yake, kila mtu awe mkubwa kwenye nafasi yake, kila mtu aridhike kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo asilimia ambazo anazo huyu, asilimia ambazo anazo mimi ni zile zile, yani we are equal. Yeah.
Okay, tuongelee mziki sasa wa country. Tumeweza kuona kwamba mziki wa kuimba umechukua nafasi kubwa sana katika lenki au digital mbalimbali katika zile lenki. Kwa mziki wa hip hop, tuseme kwamba ndio mshakubali kwamba mziki wa kuimba uchukue nafasi.
No, hapana, ndio maana natolea album, bro. Yeah, ndio maana natoa album.
So that's true.
Actually tulitoa album ya nyimbo 30. Yeah, nadhani kwenye muziki wa Tanzania tangu muziki uanze hakuna msanii yoyote unamjua ambaye ashawahi kutoa album yenye nyimbo 30.
Kwa hiyo tutarajie na sisi siku moja katika albamu yako ambayo tutakayotoa kwa mwaka huu, tutarajie kitu ambacho kama hiki Marioo amekifanya.
Na of course, bro, this year's gonna be big, my brother. I'm telling you. Lakini I would love you guys to ask about Bruce right now. Yeah, Bruce, come over, come over, man, come over, man.